Mimi niko tayari. Haya, niko na mama yangu Nora. Mambo vipi?
Poa.
You good? Nipe high five kwanza. Sema siku hizi kuna corona. Mzima.
Niko poa.
Umekuja pia kwenye uzinduzi wa Harmonize. Unajua Harmonize ni mwanao, ni familia. Una nini cha kumwambia usiku wa leo?
Nampongeza sana. Alafu hakuna mtu anaweza kufanya kitu kama hiki. Ya watatokea lakini sio kwa, I mean, utaedit eh? Okay, sorry. Nampongeza sana. Alafu sio kila mtu anaweza kufanya kitu kama hiki. Ni kitu kikubwa amefanya. Watu ni wengi kama unavyoona. Kila mtu amekuja kwa ajili yake, ni jinsi gani anaishi vizuri na watu. Kikubwa tu mimi niko very excited kuangalia au kusikiliza ambacho amekiandaa usiku wa leo. Yeah, I'm very happy.
Umekuja mwenyewe au umekuja na shemeji? Na baba, maana wewe sio shemeji, baba.
Nimekuja mwenyewe.
Haiwezekani. Yeye yuko wapi?
Anaendelea na mambo yake.
Nice. So far tumekushuhudia pia kwenye Kapuni na tamthilia nyingine pamoja na movies. 2020 ndio imekuja hiyo Kapuni ndio imeisha. Nora anakuja na mpango gani?
Mipango ni mingi, japo siwezi kusema, haiko kwenye uwezo wangu, lakini watu wategemee kazi. Kazi ni kila kitu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema chochote, lakini tegemeeni kumuona Dora kwa mara nyingine kwa upande mwingine.
Nice.
Yes.
Sema mama yangu wewe ushaisema kwamba unamuelewa sana Harmonize. Kukaa naye hivyo hujawahi kumwambia?
Anajua, anajua, lazima ajue.
Anajua? Alisemaje?
Kawaida tu. Unajua wasichana, no, wasichana tuko hivyo.
Haiwezi.
Ukimcrush mtu, ukimpenda mtu, haimaanishi kwamba kila mtu unampenda wewe au crush wako na date naye. Ya, kuna mwingine unaacha tu lakini unampenda.
Mpaka leo.
Ya.
Sarah anajua lakini.
Anajua. Ya, mimi na Sarah tuko vizuri.
Sema Harmonize unajua ni mtoto wa Kiislamu, anaweza kuoa wa kwanza na wa pili.
Ya, mimi lakini siwezi kuolewa mke wa pili.
Kabisa.
Alafu naheshimiana sana na Harmonize.
Nzuri sana. Chochote cha kumalizia cha kusema ni kuruhusu uende ndani.
Mimi natarajia vitu vikubwa kwa sababu imani yangu ni kubwa sana kwa Harmonize. Kwa hiyo sitarajii kama ataniangusha.
Nice. Asante sana kwa time yako mamangu.